La sheria sasa, na Mahakama Kuu imepunguza hukumu iliyotolewa kwa washukiwa wawili wa shambulio la kigaidi la Garissa la mwaka 2015 kwa miaka 15.
Hassan Edin Hassan na Mohamed Abdi Abdikadir ambao walikuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 41 gerezani kila mmoja, sasa watatumikia kifungo cha miaka 26 gerezani kila mmoja baada ya kuondolewa kwa mashtaka mawili dhidi yao.
Hata hivyo, Jaji Cecilia Githua alidumisha mashtaka mengine dhidi yao.
Wawili hao Hassan Edin Hassan na Mohamed Abdi walikuwa wamekata rufaa dhidi ya hukumu waliokuwa wamepewa, ambapo walitarajiwa kuhudumia kifungo cha miaka 41 gerezani. Walifanikiwa katika juhudi zao, ambapo kifungo chao kilipunguzwa hadi miaka 15. Wawili hao walikuwa wamepatikana na hatia ya kuhukumiwa kwa mashtaka 152 kuhusiana na shambulizi la kigaidi dhidi ya chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 ambapo watu 149 waliuawa. Jaji Cecilia Githua alisema kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kikamilifu kuwa wawili hao walikuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kuondolea mashtaka 151 na 152 mtawalia ambayo walikuwa wamehukumiwa kila mmoja ahukumie kifungo cha miaka 15. Hata hivyo, mahakama ilidumisha hukumu nyingine. Na ujenzi wa bwawa la thamani ya shilingi bilioni 13 la Ndarugu la pili katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini na kabiliwa na utata baada ya wakazi waliotarajiwa kusalimisha vipande vyao vya ardhi ili kutoa nafasi ya ujenzi huo kwenda mahakamani wakitaka maagizo ya kusitishwa kwa mradi huo. Wamiliki 485 wa ardhi wameshtaki Tume ya Kitaifa ya Ardhi, Bodi ya Kutoa Huduma za Maji ya Athi na kampuni ya China Bridge Corporation wakitaka kufidiwa kabla ya kuhama kutoka vipande vyao vya ardhi.
Lakini watu wakikosewa hapo hakuna cha kusema mtu ni wa pande gani, kwa sababu pia wao ni wa hiyo serikali na walivotia hii serikali ambayo iko, na pia ndio wanasema wakuja wasikizwe vile wanasema, na hivi vile wanasema ni ati hawataki damu hapo inataka kuletwa.
Wanakuja tu kutusumbua, wanataka tu kutufukuza kutoka makao zetu, alafu watupeleke pahali pengine, na hatutaki. Tunasema msimamo wetu ni ule ule, ni moja tu, ati hatutaki hiyo dam ijengwe.
Na hatimaye Mahakama Kuu imesimamisha uamuzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini wa kutaka kuviadhibu vituo sita vya runinga nchini kuhusiana na madai ya kukiuka sheria za wanahabari wakati vilipopeperusha moja kwa moja maandamano yaliyofanywa siku ya Jumatatu na muungano wa Azimio. Jaji John Chigiti aliyefikia uamuzi huo kufuatia kesi iliyowasilishwa na mawakili Lempaso Yinka na Ochiel Dudley. Sarafina Robi, Darubini.